Yamkini wewe ni mwanamke mjamzito, unajiandaa kwenda kujifungua na unatafuta listi au orodha ya vifaa muhimu vya kwenda kujifungua ni vipi. Siku ya leo nakuletea listi ya vifaa vyote muhimu ambavyo unaweza kwenda navyo wakati wa kujifungua, vikakupa matokeo mazuri kwako wewe na kwa mtoto wako kuwa salama baada ya kujifungua. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo hadi mwisho wa video yetu ya leo. Usisahau kulike. Karibu. Kwanza au kifaa muhimu kikubwa cha kwanza ni mkoba, kwa sababu mkoba umebeba mambo yote vile. Mkoba unaweza ukawa mkubwa size ambayo wewe unataka. Inaweza ukawa size hii. Size yoyote ambayo unajua wewe kwa muda fulani unaweza ukakaa hospitali kuanzia siku moja, kwa sababu wanaruhusiwa watu kuanzia masaa 24 ya kuangaliwa kwa ukaribu. Kwa kama unajua unakaa siku moja, mkoba unaweza ukawa mdogo zaidi. Kama unajua unajifungua kwa operation, unaweza ukakaa na mkoba mkubwa zaidi, kwa sababu unakaa kuanzia siku 3 na kuendelea. Na kifaa kingine ambacho kinatakiwa cha muhimu zaidi usisahau ni kadi yako ya kliniki. Kwa nini kadi ya kliniki ni kifaa muhimu? Kwa sababu ni kadi ambayo ina details zako zote au taarifa zako zote za muhimu, kuanzia umri wako, jina lako, unapotoka, namba zako za simu, umejifungua mara ngapi, kwa njia gani. Kwa hiyo hata kama ukifika katika hali ambayo huwezi kujieleza, hali ambayo huwezi kuongea mwenyewe, itakusaidia wewe kwa sababu mhudumu wa afya ataona details zako, itakusaidia wewe kuanza kukuhudumia na kukupa huduma nzuri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kwenda na kadi yako ya clinic, ukifika nayo pale itakusaidia katika mambo mengi. Kifaa kingine cha muhimu ambacho unatakiwa kuwepo nacho ni hii mipira ya mkono au gloves. Gloves ni kifaa muhimu kwa sababu bila hichi hakuna mtu ambaye anaweza akakushika hospitali, labda tu kukusaidia kuinuka. Bila gloves hakuna mtu anayeweza kushika mtoto wako kwa mikono bare hands kama hivi, hakuna mtu anayeweza kukushika kwa sababu ya riski kubwa ya maambukizi au hatari kubwa ya maambukizi kutoka kwa mtu ambaye mikono yake iko wazi kwenda kwa mtoto, au kutoka kwa mtoto kwenda kwako, au kwako kwenda kwa mhudumu wa afya. Kwa hiyo unatakiwa uende na mipira yako kuanzia pea 4, isiwe chini ya pea 4, kwa sababu tunategemea wanawake wengi huwa wanachekiwa njia hata mara 4 wakati wa uchungu. Na kuna kazi pia ya kukata kitovu inahitaji hii mipira misafi zaidi. Kwa hiyo jitahidi unapoenda kituo cha afya uwe na mipira yako ya mikono si chini ya pea 4, pea 4 hadi 8 au 4 hadi 6. Hakikisha hiyo mipira unayo. Kitu kingine cha muhimu ambacho unatakiwa kutembea nacho au kwenda nacho kituo cha afya ni hizi zinaitwa cord clamps au cord tie. Zinaweza zikawa nyuzi safi ambazo huwa zinafungiwa kitovu. Na hizi unatakiwa uwe nazo mbili. Unaweza ukawa umeandaa mbili kama hivi. Hizi nazo kazi yake ni nini? Hizi kazi yake ni kukazia au kufunga kitovu cha mtoto. Tunajua mara mtoto anapozaliwa kitovu chake kinakuwa kimeshikana na kondo la nyuma, lakini baada ya dakika moja au zaidi anaweza akakatwa kile kitovu, kutenganishwa ili mama amalizie kuhudumiwa na mtoto akae sehemu yenye joto zaidi. Hiyo inaweza ikatokea. Kwa hiyo hizi cord clamp au hivi vibanio vya kitovu vinatakiwa uwe navyo, vitatumika kwa ajili ya kukata upande wa mtoto na upande wa mama. Kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nazo ni hizi nyembe. Unaweza ukawa nazo hizi surgical blade, zinauzwa pharmacy, sina uhakika kama inaweza ikazidi 1000. Vinauzwa pharmacy. Hivi ni vikali na ni visafi zaidi kuliko vile viwembe vya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuchukua hivi mapema zaidi au ukachukua hivi kwa ajili ya usafi zaidi kuliko vile, ila hata kama sehemu unayoishi hivi hamna, ni vema pia kuwa navyo vile vingine. Hivi kazi yake ni kukata kitovu au pia kukata, hata kama unatumia huna hivi vibanio vya kitovu, kukata uzi ule unaotumika kufungia kitovu cha mtoto. Hiyo ndo kazi yake nyingine. Kazi nyingine au kifaa kingine ambacho kitasaidia wewe kujifungua katika usalama na rahisi zaidi ni hizi. Hizi ni kanyula. Hizi ni zile sindano zinazokaa kwenye mshipa. Hizi sindano unatakiwa uwe nazo mjamzito, kwa sababu katika kujifungua kuna mambo mengi, kuna kupoteza damu, kuna kuoshiwa nguvu, lakini unapokuwa katika kituo cha afya, hasa vituo vidogo, mara nyingi kuna vifaa ambavyo hasa wakati wa usiku au weekend vinaweza vikakosekana. Lakini unapokuwepo nayo hii kanyula moja au mbili, sana tunashauri zile za kijani, kwa sababu katika hali ya emergency tunatakiwa tutumie mshipa mkubwa. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho, unaweza ukabeba hii kitu inaitwa tetracycline. Tetracycline ni dawa ya macho ambayo watoto huwa wakizaliwa tu wanawekewa ili kuwakinga wasipate magonjwa ya macho.
Hii dawa na yenyewe pia sidhani kama pharmacy inazidi shilingi 2000. Katika miezi yako 9 unaweza ukawa na save kidogo kidogo uweze kupata vitu vya muhimu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukanunua hiyo, mtoto atakapozaliwa pale, atakapokuwa anasafishwa au kuwekwa sawa na mhudumu wako wa afya, hii dawa itawekwa katika macho yake. Kitu kingine ambacho unaweza ukabeba ambacho ni cha muhimu pia ni syringe, zile sindano ambazo zinatumika kuchoma. Sindano inatumika kwenye kufanya nini? Sindano mara nyingi katika uzazi inatumika katika kuchomea wewe ile dawa ya uchungu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa nayo in case hata ukifika kituo cha afya hauna, unaweza hawana sindano muda huo, wanaweza kutumia sindano yako. Na kila kifaa ni vizuri kwenda nacho zaidi ya kimoja. Unaweza kwenda na syringe mbili au hizo sindano mbili in case chochote kimetokea, ya kwanza imejiblock, imeharibika, imedondoka, wanaweza kutumia syringe ya pili. Kitu kingine ambacho ni muhimu kabisa mwanamke kwenda nacho kituo cha afya ili iwe salama zaidi kwako ni mpira. Ule mpira sina kuwaonyesha, ila najua wanawake wengi mnaujua. Inayouzwa kwenye maduka ya makapeti nilivyoambiwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda na mpira ule ambao ni mita 1. Ule unaenda nao tu mmoja. Ule mpira kazi yake ni kutandika kitandani. Baada ya watu kujifungua vitanda vinasafishwa, halafu kila mtu anakuja na nguo, mpira wake na kitenge pale anatandika. Kwa hiyo itakuwa vizuri wewe kutandika kwanza pale mpira kabla hujatandika nguo moja kwa moja. Hii itakukinga wewe na maambukizi yoyote ambayo yalitokea au yaliachwa pale kwenye kitanda, japo vitanda vinasafishwa, lakini tunajua wadudu wana nguvu tofauti tofauti. Kwa hiyo sio vizuri wewe ukafika kwenye kitanda chochote cha hospitali, unajua hapa damu huwa zinamwagika mara nyingi, kama hivyo vitanda vya leba, na wewe ukalala na mwili wako hivyo hivyo. Kwa hiyo jitahidi kutafuta huo mpira, mita 1 unatosha kabisa, ile mipira waga ni ya blue. Na ukimaliza kujifungua ule mpira unasafishika. Unaweza ukautumia hata nyumbani kwa ajili ya mtoto kukojoa na nini, unasafishika, kwa utakuwa rahisi kwako. Kitu kingine ambacho unatakiwa uende nacho hospitali ni beseni. Na beseni hapa. Ni beseni. Beseni ni kitu muhimu sana kwako wewe mwanamke. Beseni kama la hivi, sio yale mabeseni makubwa ya kumwogeshea mtoto. Beseni tu la mviringo la kawaida, hili utaweka nguo zako chafu baada ya kujifungua au wakati ambapo upo kwenye uchungu, itakusaidia wewe kujisaidia kama haja ndogo, in case umebanwa haja kubwa, ni hatari kwenda kujifungulia kujisaidia chooni kwa sababu inaweza ikawa ni muda ambao mtoto anatoka. Kwa hiyo ukijifungua kwenye beseni kumbe ni mtoto anatoka, itakuwa rahisi zaidi. Kitu kingine muhimu ni kanda mbili. Vitu vingine ambavyo unaweza ukaweka kwa ajili yako. Kitu kingine muhimu ni kuwa na hela si chini ya 50,000 hadi 150,000 at least, inategemea na sehemu unayoenda kujifungulia. Hizi ni pesa za emergency. In case umefika pale kuna vifaa umesahau, kuna vifaa havipo pale, kuna vitu vya kulipia, kuna dawa zimetokea kwamba unahitaji kupewa dawa, itakuwa rahisi wewe kuzipata. Hasa unajua ukiwa unahudumiwa katika vituo vya afya, vitu vingi huwa havipo. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwa wewe kupata huduma kirahisi zaidi. Na kitu kingine ambacho pia unatakiwa kuwa nacho ni nguo ambayo itakuwa comfortable au itakuwa rahisi zaidi wewe kutoa nyonyo pale baada ya kujifungua. Hakikisha una nguo comfortable ambayo itakufanya unyonyeshe vizuri baada ya kujifungua. Usisahau pia Pampers au nepi za mtoto unatakiwa uwe nazo, na kama unaweza pia kuandaa mapema, andaa na baby wipes. Baby wipes zinakuwa rahisi sana kumfuta mtoto kwa sababu muda ule anajisaidia mavi ambayo yananata nata sana. Kwa hiyo yakinata kwenye nguo ni kazi kutoa, au yakikaa muda mrefu ni kazi kutoa. Lakini ukiwa na zile wipes ambazo ni zina maji maji, hasa zile siku 3 za kwanza, zitakusaidia sana, zitamsafisha mtoto vizuri na mtoto atakuwa msafi kwa urahisi zaidi kuliko kama utakuwa unatumia kitambaa au nepi kavu. Kitu hicho, hivyo vitu ndo vitu vya muhimu. Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu kwako lakini ni vya nyongeza, unaweza kwenda navyo au usiende navyo. Kitu kingine ambacho cha nyongeza unaweza ukakiongeza katika hii listi ni dawa ya maumivu, ganzi. Sehemu ambayo unajua kituo chako cha afya hakina dawa nyingi, unaweza kwenda na dawa ya ganzi, hasa wale wa mimba ya kwanza, unajua unazaga watoto wakubwa, unaweza ukachanika. Kwa hiyo unaweza kwenda na dawa ya ganzi ili unaposhona usishonwe na ile dawa ya ganzi. Kitu kingine ambacho unaweza kubeba ni nyuzi za kushonea ambazo pia na zenyewe zinauzwa pharmacy. Utakapoulizia ganzi, utaulizia na nyuzi na zenyewe uende nazo at least pisi hizi mbili. Kitu kingine pia ambacho unaweza kuamua kwenda nacho ambacho ni kizuri kwako ni ile dawa ya kukata damu. Inaitwa oxytocin, ile kale kachupa kakusaidia mwanamke kizazi kirudi katika hali yake ya kawaida na kukata damu. Ile pia ni dawa nzuri ambayo itakusaidia wewe muda ambao ukifika hospitali ukakuta haipo au kituo cha afya. Tunajua mambo mengi ya vituo vya jinsi vilivyo. Hivyo navyo ni vitu vizuri ambavyo vingi vya nilivyovitaja ni mkunga anavitumia ili kukusaidia kujifungua ukiwa salama na kupunguza maambukizi. Sasa tuongelee vifaa ambavyo ni kwa ajili yako wewe kufanya uwe msafi, uwe comfortable wewe na mtoto. Kitu cha kwanza kabisa muhimu kwa mwanamke kwenda nacho hospitali ni kanga, kwa sababu kanga ina matumizi mengi. Hii ni kwa upande wako. Kanga kwanza itakusaidia ukimaliza kujifungua, unaweza ukajifunga, ukaenda kuoga, ukajikausha vizuri. Na kanga unazotakiwa kwenda nazo hospitali ni kanga ambazo zimeshatumika. Na unaweza kwenda hadi na doti tatu za kanga, tunajua zitakuwa pisi 6 au vitenge kutokana na size ya mwili wako. Hizi ni nzuri kwa sababu unaweza kutumia kujifutia kama huna taulo, kujifutia wewe mwenyewe baada ya kujifungua, labda umemaliza kuoga. Hii kanga inaweza kutumika kama pad kwa sababu inaweza kunyonya unyevu vizuri na ni salama kwako, ni safi. Unaweza kuitumia kama pad pale ambapo utakuwa huna zile maternity pads. Hii unaweza ukaitumia kuweka katika chupi yako, ikakusave sana. Pia hii kanga inaweza ikatumia kumpokea mtoto kama huna zile receiving towels, zile nguo za watoto ambazo zinatumikaga badala ya kanga kumfutia mtoto au kumfunga mtoto. Kwa hiyo hii kanga ina matumizi mengi sana. Yaani kanga ni kitu muhimu sana katika kujifungua, ina matumizi mengi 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 sana. Mtoto atafunikwa, atafutiwa, au utajifutia, utatumia kama pad. Itakusave sana kuwa na kanga. Kwa hiyo jitahidi kuwa na kanga doti 3 at least. Na kitu kingine ambacho kama una uwezo wa kuwa nacho ni maternity pads. Maternity pads kama hizi. Hizi ni Lily maternity pads. Ni kubwa na nzuri, ni pana na ndefu, zinakaa vizuri huku mbele na huku nyuma, zina cover sehemu kubwa. Ni kubwa kiasi kwamba unaweza kulinganisha na Pampers. Kwa hiyo unaweza kuwa na maternity pads. Huwezi kujua ni kiasi gani cha damu utatoka. Kwa hiyo ukiwa na pads kubwa kama hizi maternity pads itakuwa rahisi kwako, na maternity pads nyingi bei yake kuanzia 10,000 hadi 15,000. Kwa hiyo utachagua ambayo itakuwa nzuri kwako. Kitu kingine muhimu zaidi ni chupi, kwa sababu hata ukiwa na kanga ambayo utatumia kama pedi, hata kama ukiwa na pedi na hauna chupi utakuwa haujafanya lolote la maana. Kwa hiyo make sure kwenye mkoba wako chupi hazikosi. Chupi zisiwe chini ya 3 at least, kwa sababu ule muda bleeding au damu inayotoka ni nyingi, you never know, unaweza ukachafuka, au hata kama usipochafuka umeoga umebadilisha, nani anafua au huna muda wa kufua, huwezi kufua, hali yako sio nzuri. Anayekusaidia au anayekuhudumia ukiwa na chupi zaidi ya moja utamfanyia kazi yake iwe rahisi sana. Kitu kingine ambacho unaweza ukawa nacho kizuri ni hizi receiving towels ambazo nilikuwa naongelea. Kama wewe ni hasa wale wa binti ambao ni mara ya kwanza kujifungua, wengi hawanaga kanga. Kwa hiyo unaweza ukazinunua hizi dukani au mtumbani ukazifua. Unaona kama unavyoona ni kubwa kubwa, japo sio kubwa sana. Ukazifua vizuri, ukaziandaa kwa ajili ya kumpokelea mtoto. Atafutwa kwa na hiyo atafunikwa vizuri. Kitu kingine cha muhimu ni soksi na kofia. Soksi na kofia, hata kama mama huna nguo za mtoto, soksi hii ni kofia na hizi ni soksi. Ni muhimu sana. Kwa nini ni muhimu? Katika sehemu ya mwili wa mtoto inayopoteza joto zaidi ni kichwa na miguu. Na ndo maana tunatenda sahau, ukifika hospitali mara nyingi watu wanauza kofia na socks hadi hospitali ili kumfunika mtoto asiingiwe na baridi au asipoteze joto. Na baridi na njaa ni kitu ambacho kinawaondoa zaidi watoto duniani au kinasababisha vifo vya ghafla au vya kimya kimya zaidi katika siku za kwanza za mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo hakikisha una soksi na kofia hata kama hauna nguo. Hakikisha una soksi na kofia ambazo zitamsaidia mtoto wako kumweka katika hali ya joto atakapokuwa anafunikwa. Kitu kingine ambacho unaweza kuwa nacho, kwa sababu tunategemea mwanamke umeweza kujiandaa kuanzia siku Za mwanzo kabisa, za mwanzo miezi mitatu minne ya mwanzo, watu wengi wanajuaga wana ujauzito, au kwa mtu aliyepanga tangia mwezi wa kwanza anajuaga kwamba ana ujauzito. Kwa hiyo unaweza ukaandaa nguo za mtoto ambazo zinaacha kitovu wazi kama hivi, kanakuwa kashati na kakaptula kake, mtoto anavaa akiwa amevaa pampers au akiwa amevaa nepi, anavaa lakini sehemu ya tumbo inabaki wazi kidogo ili kuruhusu kitovu kukauka. Unaweza ukawa umeandaa nguo kama hizi, na pia unaweza ukawa umeandaa baby shawl au blanketi la mtoto, kwa sababu tunajua muda huo mtoto anahitaji joto. Inahitaji kuwa nguo laini kama hivi, au unaweza ukafanya kitenge au kanga ambayo imeshatumika laini, kwa sababu nguo kavu huwa hazishiki mwili na nguo kavu bado ni kavu sana kwenye ngozi ya mtoto. Kwa kama mtoto utakuwa umemvalisha kanguo au hujamvalisha, kavaa socks na kofia na nepi yake au pampers, halafu huku chini umemfunika kanga kavu au kitenge kikavu, ana riski kubwa zaidi ya kuchanika. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo siku ya leo nimewaandalia katika listi yangu ya vifaa muhimu vya kujifungua ambavyo vitakuweka salama wewe mhudumu wa afya na mtoto wako, na vingine ambavyo vitakufanya wewe uwe comfortable. Kama kuna kifaa chochote ambacho unahisi nimesahau, nikumbushe hapo chini kwenye comment, na karibu zaidi kuendelea kuangalia video nyingine zaidi kwa ajili ya maandalizi, ujue uchungu unakuaje, dalili zako za uchungu zinaweza zikawaje, chupa ikipasuka ufanye nini. Usisite kuangalia katika YouTube channel yangu. Karibu, tukutane tena siku nyingine. Karibu.